Salamu alaikum mtazamaji wa Channel 10. Karibu sana zaidi ya sana katika kipindi pendwa, kipindi kizuri kweli kweli cha Nyota Zenu. Kipindi ambacho kuja kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman, niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa kuanza basi, bingwa huyu anataka kukupa utabiri wako wa wiki. Chagua nambari yoyote kuanzia 1 mpaka 9, yoyote unayoitaka wewe. Alafu bingwa huyu wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein atakupa utabiri wako wa wiki na utapata picha jinsi gani mambo yako yatakavyokuwa. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, tunaanza kipindi chetu leo kama ilivyokuwa kawaida, lakini leo tunakuja kama tulivyofanya wiki iliyopita. Chagua namba yoyote kati ya 1 mpaka 9, namba 1 mpaka namba 9, halafu nitakwambia kile ambacho kitakachojiri kwako wewe. Sasa kama ikiwa umechagua namba moja ile, ukiwa umechagua namba moja, basi wewe uliochagua namba moja nakwambia tu kwamba jiingize katika shughuli za maendeleo ili uweze kupata mawazo mapya ya kumudu maisha. Kazi ndogo ndogo unazoendelea kuzifanya hazitageuza kipato. Zile kazi ndogo ndogo ambazo unazoendelea kuzifanya hazitageuza kipato. Kwa maana hiyo kwamba jaribu kufanya mambo makubwa ili yaweze kukusaidia, kama ikiwa umeshika au umechagua namba moja. Ikiwa umechagua namba 2, basi wewe uliochagua namba 2 nikwambie tu kwamba usiporidhika na unachokipata ni vyema ukaangalia jinsi ya kujitosheleza kuliko kuwapiga vita wengine wanaokuzidi. Kile unachokipata kile usiporidhika nacho, ni vyema kuangalia jinsi ya kujitosheleza kuliko kuwapiga vita wengine wale ambao wanaokuzidi katika mambo ya kipesa au ya kibiashara, lakini usiwapige vita wale, ridhika na kile ambacho unachokipata. Kama ikiwa umeshika namba 3 au umechagua namba 3, shughuli za kila siku ambazo utakuwa unazifanya kuanzia hivi sasa mpaka wiki nzima inavyokwenda zitakuongezea kipato. Hizo shughuli unazofanya ziwe kubwa ziwe ndogo, lakini zitakuongezea kipato, na nyota zinakushauri kutobweteka na kipato hicho. Usibweteke na kile ambacho utakachokipata. Busara zaidi ni kufanya maamuzi au matumizi mazuri. Busara au kinyota zinakushauri kwamba jaribu sana kufanya matumizi mazuri ili uweze kupata kile ambacho kinachotakiwa. Hiyo ni kama ikiwa umechagua namba 3. Kama umechagua namba 4, basi wewe nikwambie tu kwamba ulioyapanga kuyafanya wiki hii katika mpango wako ulikompanga, usimshirikishe mtu yeyote. Kama una jambo umelipanga kulifanya wiki hii, basi usimshirikishe mtu yeyote. Kinyume chake, tegemea kuchelewa kupata unachokusudia. Kama una jambo ulikuwa umelipanga, basi utachelewa kulipata. Kwa hiyo usimshirikishe mtu katika jambo hilo. Hiyo ni kama ikiwa umechagua namba 4. Ikiwa umechagua namba 5, usijali kiasi cha pesa utakachotumia kwa ajili ya shughuli za kijamii. Zile shughuli utakazozifanya za mambo ya kijamii usijali, wala usiwe na wasiwasi kuhusu pesa zile ambazo utakazotumia katika shughuli za kijamii. Unaweza kujikuta ukinufaika zaidi, kwa maana kwamba unaweza ukatumia pesa nyingi zaidi na manufaa yakawa makubwa zaidi. Kwa hiyo usijali au usiwe mbakhili katika kutumia kile ambacho utakachokipata, hasa katika shughuli za kijamii. Na nikisema shughuli za kijamii, mambo ya harusi, mambo ya ndoa, kuwasaidia watu. Kwa hiyo shughuli hizo ukitumia pesa za ziada, basi ujue kwamba na wewe mwenyewe unaweza ukapata ziada. Hiyo ni kama ikiwa umechagua namba 5. Ikiwa umechagua namba 6, ni muda wa kufanya mabadiliko. Huu ni muda wa kufanya mabadiliko. Starehe nyingi unazozifanya zitakuingiza kwenye matatizo, na unaweza vile vile ukapoteza pia heshima mbele ya jamii ambayo inayokutegemea, kama ikiwa umechagua namba 6. Kama ikiwa umechagua namba 7, usimamizi wa karibu unahitajika kwenye kazi zako za kila siku. Shughuli utakazofanya kuanzia leo, wiki nzima hii, usimamizi wa karibu unahitajika katika kazi zako za kila siku. Unaoshirikiana nao wanaweza wakakuingiza kwenye matatizo. Wale ambao unaoshirikiana nao au utakaoshirikiana nao wewe katika shughuli zako wanaweza vile vile wakakuingiza kwenye matatizo. Hiyo ni kama ikiwa umeshika au umechagua namba 7. Ikiwa umechagua namba 8, basi wiki hii itakuwa ni wiki ngumu kwako. Hii itakuwa ni wiki ngumu kwako, na ni lazima kutoa maamuzi ya jambo moja kati ya mawili yanayokusumbua. Una mambo ambayo yanakusumbua katika akili yako. Kwa hiyo jaribu kutoa maamuzi katika jambo moja au mawili ambayo yanakusumbua, na huna sababu ya kuchelewa kutoa maamuzi. Fanya maamuzi haraka na mambo yako yatakwenda vizuri sana. Hiyo ni kama ikiwa umechagua namba 8.
Na kama ikiwa umechagua namba 9, basi utakuwa na kazi nyingi, hasa wiki hii. Hii ni wiki ambayo utakuwa na kazi nyingi au utakuwa na shughuli nyingi. Kwa hiyo uwe makini sana katika utendaji wako. Katika utendaji wako wa kazi, basi uwe makini sana kuhusiana na kile ambacho utakachokifanya, kwani nafasi ya kufanya makosa ni kubwa sana. Unaweza ukafanya makosa ambayo hukuyategemea, bila wewe mwenye kujua au bila wewe mwenye kutaka, unaweza ukawa umefanya makosa. Hiyo ni kama ikiwa umechagua namba 9. Lakini kuna wengine ambaye hakuchagua namba yoyote. Labda ukuchagua namba yoyote ukasema hapana, mimi sichagui namba. Kuna wale waliochagua kuanzia 1 mpaka 9, lakini hukuchagua namba yote. Kwa hiyo kama hukuchagua namba yote, basi wewe nikwambie tu kwamba jitihada zako zitakuelekeza kwenye uvumbuzi wa jambo muhimu katika maisha yako. Zile jitihada zako zitakuelekeza wewe katika jambo muhimu au uvumbuzi muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo usikae mbali kujaribu mambo mbalimbali. Usikae mbali sana. Jaribu hiki, jaribu kile, jaribu hiki na jaribu na kile, na utajikuta kwamba umefanikiwa pakubwa. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako kwa wiki hii. Jaribu kuyazingatia hayo niliyokuambia, na utaona manufaa makubwa sana utakayoweza kuyapata katika wiki nzima.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein mwenye ofisi zake Magomeni Mwembechai, na imani umepata picha, umeelewa wiki yako iko vipi na mambo kwako yatakuwa vipi. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Kama ukiwa na matatizo yoyote yanayohusiana na wewe mwenyewe binafsi au mambo yako yanayokuhusu, basi kumbuka tu kwamba nitakuwa Tabora tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2016, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu, mpaka tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2016, ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Na pale Tabora litapatikana Tabora Rest House, eneo la Uzunguni, barabara ya zamani ya Urambo, karibu na Neema Hospital. Kwa hiyo kama una matatizo yote, basi usikose kuja kuniona ili nikaweza kukusaidia kutatua hayo matatizo yako. Na vile vile kwa watu wa Mwanza, nitakuwa Mwanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2016 mpaka tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2016, na pale Mwanza huwa nafikia La Cairo Hotel, ambayo hii ipo karibu kabisa na uwanja wa CCM Kirumba, eneo la Kirumba, karibu na soko la Kirumba. Kwa hiyo kama uko Mwanza na mikoa ya karibu, basi uje pale tuweze kuonana.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, kipindi ambacho kuja kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman, niko na bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Leo anaendelea kukujuza jinsi gani unaweza ukamwita jini, mambo gani ufanye, vitu gani uwe navyo, ili mwisho wa siku basi uweze kumwita jini na uzungumze naye yale yote ambayo wewe unapenda kuyasikia. Karibu sana Maalim upate kutujuza.
Haya, katika awamu ya pili tunaendelea na mfululizo wetu wa kipindi ambacho tulikuwa au ratiba ambayo tulikuwa tumeanza wiki iliyopita ya kumuita jini. Nilishakuelezea vifaa vinavyohitajika na tulikuwa tumefikia katika hali sasa ya kuweza kumuita huyo jini ili aweze kuja, muweze kukaa mkazungumza, mkakubaliana, mkapatana, mkaamua kitu gani ambacho mnataka kufanya wewe na yeye. Kwa hiyo sasa leo tuko katika awamu hiyo. Kama nilivyokuambia vitu vinavyohitajika, nitarudia tena, ilitakiwa upate fimbo ya mvinje ambayo unafikiri usha kuipata, alafu vile vile utakiwa upate mafusho yale ya kist ambayo mafusho yale nilishakuonesha katika kipindi kilichopita. Angalau upate damu ya njiwa, nilikuonyesha unamtafuta njiwa unakuwa naye pale. Alafu uwe na muhuri wa jini unayekusudia kumuita. Hapa ndio pale kuwa pana utata. Kuna wengi walinipigia simu. Sasa hii mihuri iko ya aina gani? Iko ya namna gani? Na majini hao utawita namna gani? Sasa leo nimeamua kwamba nikuoneshe baadhi ya hii mihuri ya hawa majini. Hebu angalia picha hizi. Kuna mihuri tofauti tofauti ya majini ambayo mihuri hii ukiiangalia sasa utakuwa unajua. Na huu muhuri utauchukua au unapata picha yake, halafu unauchora kwenye karatasi au ile karatasi nyeupe ile, unakuwa na muhuri wake. Hii ndio seal, wanasema ndio alama ya jini yule ambaye unayemuita. Kwa hiyo ukiangalia picha hizi ambazo zinapita hapo, utaona hiyo mihuri tofauti tofauti, iko mingi sana kwa kila jini unamtaka. Ukimtaka Clowneck Kuna muhuri wake. Ukimtaka Malbas kuna muhuri wake, ukimtaka sijui na mwingine Nebiros kuna muhuri wake. Kwa hiyo yule jini unayemtaka wewe kulingana na matakwa yako au kulingana na mipangilio yako, basi ana muhuri wake maalum ambao muhuri huo ukiwa nao tu pale ukiuchora, basi yule jini anakuwa anakuja. Kwa hiyo picha hizo za mihuri nimewawekea hapo ili muweze kuona, na kama utakuwa unataka ushauri zaidi kuhusiana na mihuri hiyo, basi usisite kuniona ofisini kwangu, halafu nitakuelewesha ni muhuri upi ambao unafaa kwa jini upi na unaweza ukamuita. Kwa hiyo hilo ni swala la mihuri. Halafu lingine nilizungumza kwamba uwe na uzi ambao haujatumika wala kuguswa na mtu yote. Uzi, na nikisema haujatumika kwa maana kwamba haujatumika kushonea na haujaguswa na mtu kwa maana kwa ushaununua ukauweka umeuhifadhi, na tulionyesha katika kipindi kilichopita. Vile vile uwe na karatasi nyeupe, halafu ujue kwamba saa maalum za kumuita ule jini. Kwa hiyo utakapokuwa unataka kumuita jini, basi kuna saa zake ambazo unatakiwa ukae pale chini katika muda fulani. Majini wanakuja katika muda tofauti. Kuna wengine wanakuja mchana, kuna wengine wanakuja usiku sana wa manane, kuna wengine wanakuja katika muda ambao wa kawaida magharibi. Kila mtu anakuwa au kila jini mmoja anakuwa na muda wake ambayo unaweza kumuita. Kwa hiyo ujue kwamba huyu namuita muda wake ni muda gani. Sio unamuita tu wakati wote, anaweza kuwa asije. Sasa kazi ya kumuita jini huyu inafanyika kama nilivyokuambia, tulivyozungumza wiki iliyopita, inafanyika siku ya Jumanne. Na jitahidi unapomuita kwa mara ya kwanza kuwe hakuna watu katika ile sehemu yenyewe. Tafuta sehemu ambayo ilikuwa imejitenga au iliyotulia. Hapa unaweza ukafanyia aidha nyumbani au katika nyumba iliyojitenga au kwenye sehemu ya miti mingi kama unaona hiyo kamsitu wako kadogodogo hako, au unaweka pembeni mwa mto au pembeni mwa ziwa au pembeni mwa bahari kama picha unavyoziona hapo, pembeni mwa ziwa au pembeni mwa bahari, basi unafanya mambo yako hapo. Na muda wa kumuita kama nilivyokuambia, kuna muda maalum ambao unautumia. Usimuite jini katika muda ambao sio. Kwa hiyo unamuita katika muda ambao unautumia. Sasa wakati wa kumuita, kama nilivyosema, unachora duara. Lile duara ni muhimu sana, ambalo unachora katika ardhi kwa kutumia ile fimbo ya mvinje, halafu unaingia katikati ya ile duara. Kama picha hiyo unavyoiona, kuna mtu hapo unamuona yuko katikati ya duara hilo, halafu na ye mwenyewe duara limemzunguka. Lile duara lina maana kubwa sana, kwa maana ya kwamba unapokuwa mle ndani ya duara, basi yule jini anakuwa hawezi kuingia pale ndani. Ukishachora lile duara, basi anakuwa umekuwa kama umemwekea uzio, wewe unakuwa uko pale. Wakati mwingine unapomuita jini unakuwa na uoga. Sasa ukishachora duara, basi unakuwa umemwekea uzio, yule jini anakuwa hawezi kuingia pale ndani. Kwa hiyo atakapokuja akifanya vitisho vyake, akifanya mambo yake, wala usiwe na wasiwasi, hawezi kutambuka pale kuingia katika ile sehemu iliyokuwepo. Halafu kama nilivyosema, unaanza kuchoma ile mafusho ya kisti kidogo kidogo. Unachoma yale mafusho, halafu unajifunga na uzi katika kile kidole. Hayo maelezo ambayo nilikuwa nimeyatoa katika kipindi kilichopita. Halafu unaweka na ile damu ya njiwa. Sasa unafanya mambo yako na unafanya mambo yale, na unaanza kumuita yule jini kwa kutumia jina lake. Kama unamuita Clownek, Clownek, Clown, na unamuita jina lake ile mara 7. Kwa hiyo ukishamuita mara 7, halafu yule jini anakuwa ameshafika. Sasa atakapokuja, hapa ndio tulikuwa tumeachia hapa. Atakapokuja, kumbuka kuwa ni muhimu kwako wewe kukaa ndani ya ile duara. Ni muhimu sana. Lazima ukae ndani ya ile duara, usitoke katika ile duara uliochora, mpaka atakapokuwa ameondoka. Akiondoka pale ndio unaweza ukatoka, lakini usitoke, kaa mle mle ndani. Halafu mwambie, akishakuja mwambie kwamba wewe unayemuita kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, umwambie ajitambulishe. Akishakuja pale mwambie, bwana, nataka ujitambulishe. Na ukishamwambia hivyo basi atajitambulisha, mimi wala ndi fulani, mimi naitwa Hassan Yahya, jini Hassan Yahya basi. Ukishamwambia vile, na umwambie kwamba lazima akufanyie unalotaka. Kumbuka, unapokuwa umemuita jini akaja akafika pale, tayari unakuwa ushaweza kumdhibiti. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa uwe, wanasema in command, maanake unamwamrisha yeye kile kitu cha kufanya. Kwa hiyo lazima umwambie unachokitaka, mweleze unalotaka kulifanya na msisitize kuwa ni lazima afanye kama utakamuelekeza, sio vinginevyo. Lazima msisitize kwamba mimi ninakwambia nataka ufanye jambo moja, mbili, tatu, vile unavyotaka wewe. Sijui umemuita kwa sababu gani. Labda umemuita unataka mke mzuri, umemuita unataka pesa, umemuita unataka mpenzi, umemuita unataka uwe tajiri. Utajua mwenyewe kadri utakavyokuwa, kile unayemuita unamuita kwa sababu yake. Na lingine ambalo nakusisitiza, usimuombe akufanyie, ila mlazimishe. Sio naomba, nataka. Sio kwamba unamuomba au naomba, sio, usimuombe, maana akishakuja pale tayari wewe yuko katika himaya yako. Kwa hiyo mwambie nataka, uniletee, na unaambie hapa hapa. Au kama nataka uniletee, niletee hapa hapa, sio kwamba kesho kesho kutwa, nataka hapa hapa. Na usimuogope, kwani iwapo una huo muhuri wake ambayo katika ile mihuri ambayo nilikuonesha na picha zake unaziona hapo, hawezi kukudhuru hata kidogo. Huo muhuri wako ukishakuwa naye hawezi kukudhuru hata kidogo, wala hawezi kufanya jambo lolote. Na iwapo atakuwa ana sita sita, yule jini atakuwa ana sita sita kutaka kufanya yale ambayo unataka kumfanyie, basi wewe mtisha kwa kumwambia kwamba utamfunga. Mwambie bwana, mimi nitakufunga wewe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na ukoo wako wote, tena kwa muda mrefu kabisa, na afu nitakupa mateso makali kabisa. Wewe ukishamwambia hivyo, basi yule jini atakuwa anatetemeka, anaogopa. Haya ni mambo ambayo ukishayafanya utaona maajabu yake. Lakini kwa sasa hivi nikikuelezea hivi utaona kama anafanya mchezo. Lakini wewe akikataa kufanya mambo yako, basi wewe mtishe tu, mwambie kwamba usipofanya hili jambo basi mimi nitakufunga wewe, nitakufunga ukoo wako, nitafunga watu wako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na utakuwa wewe huwezi kutoka tena pale. Na usijali jambo atakalokuja nalo. Anaweza kuja pale yeye na vimbwanga kutaka kukutisha wewe. Kwa hiyo usijali wewe, wewe kaa tulia tu, Na kama unaongea na mtoto mdogo wala usio na wasiwasi kwani lolote, kwani atakalokuambia atalifanya, hata kama ikiwa mwenyewe kajibadilisha umbo lake lile lenyewe. Anaweza kuja pale kama binadamu, anaweza kuja pale kama nyoka, anaweza kuja pale kama paka, anaweza kuja pale baada ya kumtishatisha wewe akajibadilisha akajiweka katika lile umbo lake lile la kijini kabisa, ambalo lile umbo lile linaweza kukubabisha wewe, wala usibabaike. Mradi uko na ile duara na una ule muhuri wake, basi hakufanyi lolote, wala usiwe na shaka yoyote. Kaa tulia tu. Iwapo atataka zawadi yoyote, huyo jini sasa atataka zawadi yoyote kutoka kwako, basi mwambie kwanza kwamba afanye jambo utakalomtuma, halafu baada ya hapo ndio utampa zawadi au utamzawadia kwa kile utakachokitaka. Na katika kuchagua zawadi fikiria wewe mwenyewe, na wala usimwache yeye akuchagulie zawadi. Kwa mfano kama unataka pesa, basi mwambie kwamba yeye akikuletea pesa basi utampa sehemu fulani kila mwezi au kila baada ya miezi ndio umetaka pesa. Usimwache yeye akwambie anataka nini. Wewe unatakiwa ufikirie cha kumwambia kwamba mimi nitakupa kitu fulani. Mfano mwambie akuletee labda, natoa mfano tu, sio kama ndio wenyewe, akuletee milioni 10, mwambie kwamba zawadi yake itakuwa mfano shilingi 50. Ukiniletea kila milioni 10 utakayoniletea, mimi nitakupa hiyo shilingi 50 au nitakupa shilingi 100. Unaona? Tena utakuwa unampa kila baada ya mwaka mmoja. Ile shilingi 50 utakuwa unampa kila baada ya mwaka. Sio kama ana shida sana na yeye. Wewe kila baada ya mwaka mmoja. Hiyo itakuwa ni wakati ambapo utakuwa anakuletea tu. Iwapo ataacha kabisa, basi utakuwa humpi kile kitu chochote. Kwa hiyo baada ya hapo mkishamaliza mkakubaliana mazungumzo yenu, kumbuka kwamba mara nyingine utakapotaka kumuona yule jini unamwambia kwamba nitakapotaka kukuona basi tutaonana vipi. Hiyo ya kwanza ilikuwa ni njia ndefu. Kwa hiyo atakupa yeye njia fupi ya kuweza kuonana naye. Halafu baada ya kumaliza mambo yako muamrishe arudi alikotoka, na kama jinsi itakavyoelekezwa kwenye utakavyomwelekeza kwamba mshazungumza sasa, ondoka nenda kule ambako ulikokuwa, na yule jini ataondoka, atakwenda zake. Akishakwenda zake, halafu utatoka katika duara yako pale, na yale ambayo ulikuwa umeyataka utakuwa umeyapata. Haya ni maelezo ambayo hebu jaribu kufanya uone itakuwa namna gani. Uangalie itakuwa. Na kama ikiwa utakuwa hujaelewa, haujapata maelezo hayo vizuri, basi usite kuniona ofisini kwangu au piga namba za simu zinazopita hapo ili niweze kukupa maelezo mazuri ya kuweza kujua kitu gani cha kufanya.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa utabiri Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani basi umepata picha au umepata kufahamu jinsi gani unaweza ukamwita jini na ukazungumza naye mengi tu ambayo unapenda kuyasikia. Tunapewa nguvu ya kutosha sana Dodorita Makeup pamoja na Rakairo Hotel. Asante kwao, lakini asante kwako. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Nitakuwa niko pale Dodoma siku ya tarehe Jumatano ambayo itakuwa tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2016 mpaka tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2016. Na pale Dodoma huwa nafikia Johari Guest House, iko eneo la Uhindini jirani kabisa na Mkamba Lodge. Kwa wa Arusha vile vile nitakuwa niko kule Arusha kuanzia tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2016 mpaka tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2016. Na pale Arusha kila ninapokwenda pale huwa nafikia New Annex Hotel, iko karibu kabisa na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Kwa Mbeya vile vile, ambayo itakuwa safari yangu ya mwisho katika kipindi hiki, nitakuwa kule Mbeya kuanzia tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2016 mpaka tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2016, na pale Mbeya nitafikia Holiday Hotel ambayo iko karibu kabisa na uwanja wa mpira wa Sokoine. Kwa hiyo ukiwa na matatizo yoyote ambayo yanayokuhusu wewe, mambo ya kinyota, mambo ya tiba mbalimbali, basi usikose kuja kuniona au nipigie simu kwa namba 0622555666, 0622555666. Uje tuonane niweze kukusaidia na kuondoa matatizo yako ambayo yanayokukabili.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku. Langu jina anaitwa Nur Isa wa Suleiman, niko na bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Bado anakuelezea, tunazungumza masuala mengi sana katika mapenzi, lakini kaa ukifahamu fika, kila mtu ana mvuto wake katika masuala mazima ya mapenzi, na kila mtu kuna kitu anakipenda kwa mpenzi wake. Bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein anakueleza mvuto wa mwanaume au wa mwanamke kinyota na mapenzi unakuwaje. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, baada ya kupata mambo mazito yale, tuendelee na kipindi ratiba yetu ya wiki iliyopita. Tulikuwa tunazungumzia namna ya kupata mchumba au mvuto wa mwanamume kwa mwanamke kinyota. Na tulizungumza wiki iliyopita mpaka nyota ya Kaa. Sasa leo tunakwenda katika nyota ya Simba. Mwanamume mwenye nyota ya Simba yeye huvutiwa sana na mwanamke mwenye majivuno. Kwa hiyo kama ikiwa mpenzi wako nyota ya Simba au jina kama likiwa limeanzia na herufi ya E au Q, anajivutiwa sana na mwanamke mwenye majivuno, alafu anayependa kutoka, manake outing zile, anapenda sana outing, halafu mwanamke imara, mwenye kujiamini, vile vile mwanamke anayejipodoa sana, mwenye kung'aa, mwenye kupenda kuvaa mikufu, mwenye kupenda kuvaa bangili, pete, hereni, hata kama zikiwa zile wanasema bling bling zile, lakini huona vaa vaa zile na kujitokeza bila kuona haya, kwa maana kwamba akijitokeza anajitokeza kwa watu bila kuona haya, basi huyu mwanamume wa nyota ya Simba basi ndio raha yake ile. Na mwanamke wa nyota ya Simba yeye huwa anavutiwa na mwanamume mwenye maringo. Kwa hiyo kama ikiwa ndio una mwanamke ambaye nyota ya Simba, basi wewe penda kuringa, penda kununa nuna kidogo, penda kuwa na majivuno, penda kutembea tembea, na unapokuwa umekaa naye huyo mpenzi wako basi jaribu kumkanda kanda, basi muoneshe upendo ule, na upende kuvaa nguo ambazo zinazong'ara ng'ara zile, basi mapenzi yenu yatakuwa yanashamiri vizuri sana. Hao ni watu wa nyota ya Simba. Nyota inayofuata ni nyota ya Mashuke, wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya F au R. Mashuke. Kawaida wenye nyota Mashuke hupenda wanawake wanaojiweka katika hali ya kawaida. Hali ya kawaida, simple, hataki vurugu vurugu, mavazi ya kawaida wala sio ya kujionyesha sana, alafu mwenye afya nzuri, halafu awe asilia, natural, hana makeups mengi mengi yale, alafu mwerevu na mwenye muamko katika kuboresha maisha, kwamba kila mnapokaa naye basi wewe unazungumzia namna gani ya kuboresha maisha yako. Halafu na mwanamke naye wa nyota ya Mashuke, yeye hupenda mpenzi mpita njia wa kawaida tu, mtu wa kawaida, muuza njugu, muuza karanga, muuza embe, yeye ni watu wa kawaida tu, na pengine mpika chipsi, au taxi driver au dereva bodaboda, make ndio kawaida yake. Wale watu wanavutiwa nao sana. Kwa hiyo huyu ni mwanamke wa nyota ya Mashuke. Wanaume wa nyota ya Mizani au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya G au S, wenye nyota hii ya Mizani huvutiwa sana na mwanamke anayeonekana kuwa na kiwango cha urembo, kiwango cha kawaida cha urembo, kwa maana kwa simple lakini maridadi katika mavazi, mwenye tabia nzuri. Na mwanamume wa mizani huchukizwa sana na mwanamke jeuri na mwenye makelele. Kwa hiyo kama ukiwa na mizani, ukiwa na mpenzi wa mizani, alafu ukiwa jeuri na makelele makelele mengi saa zote, basi yeye anakuwa hakupendi yeye. Lakini mwanamke wa nyota ya mizani yeye huwa anapenda mwanamume mwenye kujua mapenzi, upendo, saa zote kukumbatiana, kubusiana, na kupenda kuimba nyimbo zile Anapokasirika mpenzi wako basi unamuimbia kidogo. Mwenye kupenda starehe, mwenye kupenda kwenda madisco, basi yeye hapo mambo yanakuwa vizuri kabisa. Halafu mwanamume wa nyota ya nge ambayo ni nyota ya 8 au wenye majina yanayoanzia na herufi ya H au T, hawa wanaume wa nyota nge wanapenda mwanamke mwenye hisia kali ya kimapenzi. Hisia kali maana ile anakuwa na upendo ule wa ndani kabisa, mvuto ambao rangi yao ni nzito, alafu yenye taswira ya nguvu, mweupe mweupe hivi kidogo, mngavu mngavu kidogo, lakini ana hisia. Ukimuudhi kidogo basi machozi yashamtoka. Kwa hiyo ndio wanapenda hao. Alafu na mwanamke wa nyota nge, yeye huwa anapenda sana kuwa na mwanamume mfupi. Mfupi kidogo, mwenye nguvu, halafu anayependa kuwa naye saa zote katika masuala ya kimapenzi, kwa maana kwamba akiwa naye katika mapenzi basi anakuwa naye muda wote. Wanaweza kuzungumza kama betri ya gari, akienda kushoto yupo, akienda kulia yupo, hapa yupo, basi yeye huwa anaona raha sana katika hali hiyo. Mwanamume wa nyota ya nge, samani, wa nyota ya mshale au wenye majina yanayoanzia na herufi ya I au U, kwa kawaida wa nyota hii hupenda mwanamke wa shupavu, wenye muonekano wa furaha saa zote, wasafi, wenye maumbile ya wanamichezo, halafu na wanaume wembamba. Halafu na mwanamke wa nyota ya mshale, yeye huvutiwa na mwanamume mwenye kupenda mzaha mzaha, mwenye kupenda mzaha mzaha, mwenye kucheka cheka, mwenye kupenda utani, mwenye kutembea tembea kwa miguu, halafu anaishi ugenini. Nyota ya 10 inakuwa ni nyota ya mbuzi, wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya J au V. Mwanamume wa nyota ya mbuzi, yeye anapenda mwanamke mshindani, mshindani. Hata katika mambo yenu mnakuwa mnashindana shindana, muonekano wa kisasa, mwenye kujiendeleza kikazi, alafu awe amemzidi umri, anataka amzidi umri ndio anaona raha. Alafu na mwanamke wa nyota ya mbuzi, yeye huvutiwa sana na mabwana wa watu au viongozi au mabwana waliofiwa na wake zao au walioendelea kibiashara na kulazimisha kujengewa nyumba. Maana ukishampata huyu basi akwambia nijenge nyumba, nitafutie gari, nifanye kitu kama hivi. Kwa hiyo wanawake wa nyota mbuzi ndio kitu ambacho wanachokipenda, lakini wanapenda sana viongozi wa kisiasa au watu kama hao. Wanaume wa nyota ya ndoo wenye majina yanayoanzia na herufi ya K au W, hawa wanaume wa nyota ya ndoo huvutiwa sana na wanawake wasiojali sana mitindo na staili zao za mavazi. Yaani kwa ovyo ovyo tu, hajali kwamba amevaa nini, atakachovaa sawa sawa tu. Na hupenda mwanamke awe mchangamfu alafu msemaji. Ndio anachokipenda, awe mchangamfu alafu msemaji. Halafu mwanamke wa nyota ya ndoo yeye huvutiwa sana na wanaume wanaopenda sinema, mmekaa pale nyumbani movie zile, awe mchangamfu vile vile, au mwenye kuchanganyika na watu na kwenye magenge magenge na kwenye mikutano mikutano. Na mwisho nyota samaki au majina yanayoanzia na herufi ya L au X. Kwa hiyo kama iko nyota yako nyota samaki, basi mwanamke wa nyota samaki huvutiwa sana mwanamke mpole, mkarimu, mtegemezi kwa kiasi fulani, hata kama si mchangamfu, asiyejiweza au mwenye kujiamini, yeye ni sawa tu. Na mwanamke mwenye nyota ya samaki yeye huvutiwa sana na mwanamume kutoka mji wa mbali au kutoka pale, na mwenye kumtosheleza sana katika masuala ya kimapenzi, na anayependa kusafiri naye au kutembea naye, na popote anapokwenda pale anakuwa yuko pamoja. Kwa hiyo huo ndio mvuto wa mwanamke au mwanamume kinyota. Kwa hiyo hebu angalia huyo mpenzi wako uliokuwa naye, nyota yako ni nyota gani, na je anakupenda au hakupendi? Na kama hakupendi kwa sababu gani? Inawezekana katika haya niliyoeleza mojawapo sifa hizi huna, na ndio maana kila siku migogoro inatokea katika nyumba.
Na imani umesikia mengi sana kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa kuanzia amekupa utabiri wako wa wiki kwa kupitia nambari, lakini akaendelea mbele zaidi akakueleza jinsi gani unaweza ukamwita jini, ukazungumza naye ya kwako mengi tu, lakini akaenda mbele zaidi akagusa kwenye mvuto kwa mwanaume au mwanamke katika masuala mazima ya nyota na mapenzi inakuwaje. Na imani umeelewa, na imani umepata picha, na imani utafanyia kazi. Langu jina anaitwa Nur Isa wa Suleiman. Sema asante kwake Dodorita Makeup, lakini asante kwa Rakero Hotel, lakini asante kwa Maalim Hassan Yahya Hussein ambaye anatupa darasa ama anatupa elimu nzuri kwelikweli katika masuala mazima ya nyota. Wiki ijayo, bye bye.